Hiyo video ambayo umeitazama hapo na unazidi kutazama hapo kwenye screen ya simu yako ni ya mtu mzima Harmonize ambaye ameshare bana kwenye Instagram yake kwa siku ya leo. Ameshare video kama mbili. Moja alikuwa na gym, na tunafahamu sasa hivi Harmonize yupo na gym nyumbani kwake. Yani ndio maana kama mwezi mmoja hivi ambao ulipita, wiki kadhaa, alisema kwamba sasa hivi kila kitu kiko nyumbani. Kwa hiyo kuonana naye bana inakuwa ni ngumu sana. Akawapa na watu tahadhari kwamba ukikutana naye popote pale hakikisha kwamba unachukua kumbukumbu, yani kama ni picha au chochote kile, hakikisha kwamba unafanya hivyo, kwa sababu sasa hivi kutoka toka inakuwa ni ngumu sana. Lakini mshikaji ni kama sasa hivi ameonekana iko complete sana, yani amekamilika kila kitu. Tumeona kama studio yake sasa hivi ambayo yuko nayo, studio ambaye ukitaja miongoni mwa studio kali zaidi East Africa, Harmonize yupo bana. Yani East Africa Harmonize anaweza akashika namba 1 au namba 2, kwa sababu hata Wasafi wenyewe hawana studio kali kama ya Harmonize. Hata huyu tunamuita Estukizi ambaye ni producer mkubwa zaidi nchini, lakini hata East Africa hana studio kali kama ya Harmonize, kama umefanikiwa kuiona. Binafsi nishe kufika pale, ni miongoni mwa studio ambayo ni kubwa na ina kila kitu sana. Yani kwa unavyoiona ni miongoni mwa studio ambazo ni kali sana, na this time tunaona kuna project kadhaa ambazo zimefanyika pale, Me Too imefanyika pale na ngoma nyingine nyingi ambazo zimefanyika pale vizuri kabisa na zimekuwa zikifanya vizuri zaidi. Muonekano wa studio yake ni kama nilivyokuwa natazama hapo, ni bonge moja ya studio. Lakini pia kitu ambacho nimekipenda sasa hivi kwa Harmonize ni kama sasa hivi anaanza kuwekeza na kufanya shughuli kubwa zaidi kwenye masuala ya muziki. Ni kama sasa hivi kwenye mahusiano, kama mshikaji kama amepevuka hivi, anaamua kuachana nayo na kuanza kufocus bana kutengeneza muziki ambao ni mzuri, kwa sababu tulikuwa tunaona mwaka jana, mwaka juzi, yani alikuwa anatoa nyimbo ambazo sio nyimbo ambazo zinaweza zikaenda worldwide, lakini alikuwa anaimba nyimbo tu za kuimbia, unaweza ukaimbia chumbani au kuimbia ndani, alafu mwisho wa siku mambo yakaishi hapo. Lakini this time around tunaona mshikaji ameamua kuwekeza zaidi kwenye mziki, especially kuboresha studio yake. Lakini sio hivyo tu, kuhakikisha kwamba ana focus yeye mwenyewe, kwa sababu unaweza ukaboresha mazingira ya kazi lakini usifanye kazi. Lakini mshikaji ni kama amewekeza kwenye uboreshaji wa miundombinu ya kazi yake, yani studio yake akaiweka vizuri, lakini sio hapo tu, lakini pia akaamua yeye mwenyewe kuamua bana kuanza kuingia studio. Tangia awe na Abby Chams alikiri na alisema kwamba yuko kwenye mbio za kwenda kutafuta Grammy. Kwa hiyo alisema kwamba atahakikisha kwamba anaileta Grammy bana hapa kwetu Tanzania. So kama wasanii wengine au tangia Tanzania iumbwe na wasanii wake haijawahi kuja Grammy, lakini kwa Harmonize tutegemee Grammy. Unavyoona sasa hivi Harmonize aboreshe nini ili kazi zake ziweze kuwa kubwa na aweze kuileta hiyo Grammy? Unaweza kuniandikia maoni hapo chini. Kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.